Rajabu kutoka Kibos. Tumevunjiwa manyumba zetu, tuko kwa baridi na kuomba serikali, rais yetu Uhuru Kenyatta, tulikupigia kura, usitembee kwa ndege utusahau sisi. Tuko kwa shida, tunahangaika hapa, tunalala kwa baridi baba. Hata kwa TV hujaniona mimi Hadija Rajabu kutoka Kibos, nalala kwa maji saa hii, nakaa njaa. Baba Uhuru, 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 usilale usingizi, utukumbuke sisi watu ya Kibos.
Mimi nimetoka Kibos. Na Kibos ilifika saa 4 usiku ndio tunapata masaka hiyo. Masaka hii mvua ilinyesha, hata siwezi, watoto yangu ndio nabeba mimi kama mtoto, walinibeba wanakwenda ficha mimi ajaluoni. Tunaona tinga tunaharibu vitu yetu, hata vitu tukutoa. Mimi sina mguu, mimi alikuwa na mtoto mdogo mjukuu, mjukuu naye nakimbia napotea. Mimi yangu mimi nasema ya kweli, mimi sisi ndio tulianza Kibos. Na mimi naona mwaka hii mastaajabu. Sisi ni raia ya Kisumu, lakini wajui kama sisi ni raia ya Kenya. Sisi iko kura, sisi iko kipandi, eh? Na mimi tokea nazaliwa ndio mimi ndio nakuja pandi. Mimi nazaa hapo watoto 11, wajukuu, kitukuu, lakini mastaajabu.
Hii ndiyo hali halisi ya wakaazi wa Kibos, eneo la kaunti ya Kisumu, baada ya nyumba zao kuvunjwa na shirika la reli la Kenya siku ya Ijumaa tarehe 5 mwezi wa Februari mwaka wa 2021. Ubomozi huo umewacha zaidi ya Waislamu 3500 wa eneo la Kibos bila makao.
This is a county government land. So we realized we needed to do a lot of resettlement very fast on the same day. So we came here, the Red Cross came in. We appealed to the business community. The Hindu community came with foodstuff. So blanketed, 1,000 blankets, 500 mattresses, and foodstuff that can feed that day was 1,500. So we mobilized all the county tractors, lorries, and everything.
Wakazi wanahuzunika kwani mali yao, biashara, shule na hata msikiti uliojengwa zaidi ya miaka 80 ulibomolewa na kuacha familia nyingi mikono mitupu.
Isitokee Muislamu Mandera, Muislamu Kisumu, Muislamu sehemu yoyote ile Kenya hii, na Muislamu mwingine asione uchungu, asione huzuni kwamba jamani kuna Waislamu wameumia kwa wale. Na sio kwa Waislamu peke yake, Wakenya wote ambao walipata shida kama hii. Tunataka tuseme kwamba hii iwe mwisho wa demolitions kama hizi. Na I think county government ya Kisumu imeonyesha mwongozo mzuri kwamba kukiwa na tatizo kama hii wanakuja, wanasaidia na wanaweza ku intervene kwa haraka.
Huu ndio msikiti mpya unaotumika kwa sasa ili kuwezesha Waislamu waliobakia katika eneo hili baada ya ubomozi kutekeleza haki yao ya ibada. Haya ndiyo mabaki ya msikiti uliojengwa zaidi ya miaka 80 iliyopita, msikiti ambao ulikuwa ni ishara ya umoja na upendo kwa wakazi wa eneo la Kibos. Vilio vyao vilisikika kwani kamati ya msikiti wa jamii ya Nairobi ikishirikiana na miungano ya Kiislamu ilianzisha hamasisho la misaada ya kifedha ili kuwasaidia wakazi wa Kibos.
We made an effort of collecting funds with other organizations, and here we are in Kibos, distributing the food that we managed to secure with the funds we had.
Muungano ambao unajumuisha Baraza Kuu la Waislamu wa Kenya SUPKEM, Umma Foundation, Al Khair Foundation, Msikiti wa Parklands, Msikiti wa Alamin, Shirika la Mahad Daawah, One Shilling Foundation, Jumuiya ya Vijana ya Waislamu, Kikundi cha Vijana cha Park Road na wadau wengine wameweka tabasamu kwenye nyuso za wakazi hawa baada ya kuwatumia msaada wa mifuko 500 ya vyakula.
In the packages, we have around 40 kilo of food, Including rice, sugar, flour. There is also green grams. There is oil, which will assist a family for at least a month. So we feel for these guys. We are here in solidarity with them.
Msimamizi wa msikiti wa Jamia Nairobi, Said Abdalla, alisema kuwa Waislamu kote nchini wameungana ili kuhakikisha kuwa hakuna yeyote atakayepata hasara kama hiyo.
Sisi tumekuja na mchango mdogo tu, lakini almuhimu mchango wetu sio kwamba hamungepata chakula ama hamungepata hizi hema na nini. Hapana. Mchango wetu ni kwamba Waislamu wa Nairobi, Waislamu wa Mombasa, Waislamu wa sehemu zingine wako pamoja na Waislamu wa Kisumu. Hiyo ndio mchango muhimu, kwa sababu riski Mwenyezi Mungu ashaandika.
Jamii ya Kibos imetengewa ardhi ya ekari 18 kwa ajili ya kuhamishwa baada ya serikali ya kaunti kuahidi kuharakisha hatua za kushughulikia hati miliki ili kuwasaidia kupata makazi mapya.
We are going to begin the process of processing land documents. We'll transfer the land to the Kisumu Muslim Association, to Sheikh Musa. So Sheikh Musa will sit with them and divide into portions. Portions. If there will be those who will be left, we'll do a biometric. Because we want, when people realize there's a problem, they like taking advantage. So those who didn't suffer here, you might find them showing up. Yeah. But we want to deal with people who are on the ground who are suffering here first.
Ardhi hii itawezesha kujenga msikiti, shule na zahanati ya wakazi wa Kibos.
They wanted a space for mosque, a small trading center, and a nursery school. So we are going to extend that. The land is 18 acres, but the governor said we can extend it to 25 acres, depending on something. So let this on record. Let nobody give a rumor that this is you not land, this is private land. No, this is county government land, and it has been issued. Documents will be ready. By Tuesday, our lands office are working. We are going to write to the Lands Commission, and the allocation will be given to. So the way they will subdivide it, we don't care. But we have said that give priority to the people who are affected.
Ingawa waathiriwa wametengewa hema kama makazi yao ya muda, bado wanakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo mvua kubwa inayoshuhudiwa jijini Kisumu.
Hususan nikisema ni chakula, maanake hivi sasa watu hawana chakula, tangu hapo wanaishi kwenye shida, alafu sasa ndio ilikuwa dhiki zaidi. Afadhali watu walikuwa wakitoka katika majumba zao waenda kununua mboga, waenda kuuza mboga, waenda kujishughulisha, wajitafutie riziki. Lakini hivi sasa akifikiria huku kutanyeshwa, afadhali wakaende na majumba yao, wasave kile ambacho walikiokoa. Kwa hivyo ni dhiki sana.
Wasimamizi wa jiji la Kisumu wamekanusha uvumi kwamba serikali ya kaunti ya Kisumu ndiyo iliyosababisha maafa hayo kwa watu wake, ikisema kuwa kitendo hicho kilitekelezwa na shirika la reli la Kenya.
Serikali ya kaunti haiwezi kuumiza watu wake, tena hiyo hiyo serikali itoke mbio kuja kufanya nini? Kuangalia vile watawasaidia. Kweli hapo hizo hesabu zinaingia? Sasa mimi nawaomba, aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Tatizo limefanyika, kuna makosa hapa na pale ambapo hata sisi pia imetuchanganya, lakini sisi tunasema ya kwamba sisi kama timu ya serikali ya kaunti ambayo inaongozwa na profesa tuko hapa.
This operation was carried out by Kenya Railways. When we came here in the morning, that was the belief that the county government did it. No. I can tell you, I was detained at the police station because of the noise I made at Kibos and telling the Kenya Railway to go back.
Mahakama ya Mazingira na Ardhi mjini Kisumu imetoa maagizo ya kuzuia shirika la reli la Kenya kuondoa wakazi wa Kibos kutoka sehemu yao ya ardhi, huku Jaji Anthony Ombwayo akiamuru mkurugenzi mtendaji wa KR Bwana Philip Mainga kusitisha zoezi la kuwafurusha wakazi hadi pale kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa.
Haki haina ukabila, haina dini wala haina nchi. Mtu yoyote anafaa apewe haki yake, kama ni Muislamu, kama ni Mkristo, yuko katika kabila gani, yuko katika dini gani, anatoka katika nchi gani.
Ni lazima kila mmoja apewe haki yake.
Mwenyekiti wa chama cha Waislamu Kisumu, Sheikh Musa Ismail, alitoa wito kwa waendelezaji binafsi wanaodai ardhi hiyo kushughulika na serikali ya kaunti wala sio kuwakwaza wakazi.
Vile serikali yetu inavyotuambia sisi tufuate hiyo. Ile maneno mengine sijui hii ardhi sijui ni ya nani wala ni ya nani, tuachane nayo, kwa sababu ikiwa serikali yetu itatupatia title deed ya hapa, kama atakuja mtu mwingine, kama atakuwa ana case, yeye awe na case na county government.
Viongozi wamehimizwa kuungana na kuwasaidia waathiriwa badala ya kutia siasa katika hali hii.
This time we need leaders to be united. This is not a competition for anything. People are suffering. Let us be united. And anybody, we said, if you have anything, bring. Instead of making noise and telling lies. Yeah, enda changa kitu ulete. Yeah, kuja hapa uone na macho what is happening. People are suffering here. Look at those kids, they are suffering.
Wakazi hao sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuimarisha usalama katika eneo hilo baada ya visa vya wizi kuripotiwa na watu kupoteza mali ambayo walipewa kama msaada.
And unfortunately hapa security wise bado iko mbaya. We even tried our best, tukaweka watu vijana to employ youths hapa wasaidie reinforce security, but security is poor. Hawa ndugu zetu wako katika hali ya hatari, and we are appealing to the government, despite what they did, security wise ni lazima kwa kila mtu.
Jamii ya Wanubi imewashukuru wote waliojitokeza kuwasaidia wakati huu mgumu, huku wakisema kuwa umoja ulioshuhudiwa kutoka kwa Waislamu umesaidia kutuliza hali hiyo.
Thank you for the Muslim community. They have responded very fast. The Hindu community responded very fast. And the county government responded very fast. And the Red Cross.
Tumefanya hii pamoja na shirika zingine kule Nairobi za Waislamu kama vile Al Khair Foundation. Tumefanya na wengine kama vile Supreme Council of Kenya Muslims, Al Amin Masjid. Kwa hivyo sio Jamia Mosque peke yake, ni shirika karibu 10-15 ambazo zimekutana kwa haraka na zikatoa michango ili Waislamu wenzi wafaidike.
Sisi tumekuwa na jamii hii ya Kibos kuanzia mwanzo na tunaendelea na hatutachoka mpaka pahali ambapo tutajua ya kwamba jamii ya Kibos wamepata suluhisho ya kudumu.
Wenzetu katika kijiji hichi wameathirika sana na kuvunjiwa manyumba yao mpaka msikiti ukavundwa. Basi tuomba na tuwaombee insha Allah watatokea wafadhili wengi waje wasaidie, licha kuwa ni Jamia Mosque, watoke watokako Mombasa, nani nani, wapate hii habari waje wasaidie hawa watu watoke katika shida hizi.
Nimeshukuru sana. Waendelee watukumbuke tena, wasisahau, wasilale, wakumbuke sisi tuko na shida. Tulikuja kwa shida. Walibomoa manyumba yetu. Tulikimbia na mvua, tukawacha vitu yote yote kwa nyumba. Sina kitu nilitoka. Nilitoka na nguo hii nimevaa peke yake.
Na kwa wageni wetu, ndugu zetu kutoka Nairobi, tunasema asante sana. Mwenyezi Mungu azidishe zaidi na zaidi pale ambapo mchango umetoka. Na tunawaomba hata mkienda mtukumbuke, na tunawakaribisha kila siku mje mjumuike na sisi katika tatizo hili, tutembee pamoja.
Mimi nilikuwa na nyumba nzuri, na viti yangu vizuri, lakini sasa tumesaidiwa hapa, tunalala kwa baridi, tunahangaika, saa ingine tunalala njaa, hatukuli. Hapo nimeona si vizuri. Nyumba yangu ilikuwa mzuri sana, nilikuwa nimejenga nyumba mzuri na pesa kubwa sana. Na sasa ona ni pale nimelala, nalala pale pabaya. Sikufikiria kama nitafika kulala hapa, na mimi ni mzee. Siku wanabomoa nyumba yangu waliingia saa 4 ya usiku. Watoto wajukuu walinibeba kwa maji, wananivuta kunipeleka kwa mzee ya mji kama sitembei.
Nikiripotia Ripoti Horizon, jina langu ni Beatrice Kageha.